Mwimbaji wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania Christina Shusho amesikitishwa na namna ambavyo wachungaji wa makanisa mbalimbali ama watumishi wa Mungu hapa nchini Tanzania kutosema chochote kuhusiana na kifo kilichotokea huko nchini Nigeria cha mwimbaji wa muziki wa Injili Sister Osinachi, ambaye inadaiwa kwamba kimetokana na kipigo kutoka kwa mumewe na kwamba alikuwa akiishi katika ndoa yenye mateso sana ndani yake, yani domestic violence. Sasa anasema kwamba hili ni jambo ambalo watumishi wa Mungu walitakiwa waliongelee, lakini wamekaa kimya. Kupitia Instagram leo ameandika kwanza kwa kusema, jamani, hivi Tanzania mna habari kuhusu kifo cha mwimbaji wa Injili Osinachi kutoka Nigeria? Mbona siwasikii mkitia neno? Kwani wachungaji mnalionaje hili? Mbona siwasikii mkitia neno? Is it okay for you? Tunataka kusikia wachungaji wetu wakitia neno kuhusu jambo hili. Wasiposema tutajisemea wenyewe. They must be something to learn, especially for the body of Christ. RIP Osinachi. Alafu katika caption akaongeza, RIP Osinachi, waimbaji wote wanawake Tanzania tuomboleze kifo cha mwimbaji mwenzetu Osinachi ambaye alipigwa kipigo kitakatifu na mtumishi wa Mungu mumewe hadi kafa. Church, don't you think there is something to learn here? Mbona kunyamaza hivi? It's almost a week now na kanisa Tanzania mmenyamaza. Why? Biblia inasema kwa mtini jifunzeni, kwamba hamna cha kujifunza au wachungaji mnapotezea hili. Naamini mnangoja mtoe tamko Ijumaa Kuu na Jumapili ya Pasaka. We are eagerly waiting. Baba zetu wa kiroho wachungaji, mitume na manabii, msipolisemea hili sisi hatutawaelewa. Bora mseme tu kwa kweli. Kwa mtini jifunzeni. Kwa mtini jifunzeni, kwa mtini jifunzeni, asema Bwana wa majeshi. Amen. RIP Osinachi. Alafu akaja kuongezea hapo kwa Kiingereza vile vile, lakini mwisho akasema kwamba hili ni janga letu sisi kama wanawake, nitaitisha kikao cha wanahabari nikirudi. Kwa hiyo tutarajie kupata press conference kutoka kwa Christina Shusho akizungumzia jambo hili. Yeye anasema wachungaji walipaswa waongee, lakini wamekaa kimya. Mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.